Naitwa Agustino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Siku ya leo tunataka tuzungumzie mada nzuri, na mada yetu inahusu masoko katika kazi za sanaa. Tunapozungumzia masoko katika kazi za sanaa, ni utaratibu au ni mfumo ambao unaanza kwa mzalishaji mpaka kwa mhitaji. Sasa unapozungumzia kwa dhana ya sanaa, tunazungumzia wanaofanya shughuli ya muziki, wanaofanya shughuli ya sanaa za maonyesho, lakini wanaofanya sanaa za ufundi. Sasa katika mfumo huo na hiyo chain ya kumfanya yule anayezalisha, ambaye sasa mlengo wetu sisi hapa ni msanii, mpaka ifikie kwa yule mhusika ambaye sasa ni mlaji au mtumiaji, lazima kuna process ambayo process hiyo inaanzia kwa msanii ambaye yeye ndo ana wazo kwamba kazi hii nikipeleka sokoni inaweza ikawa ina mfumo mzuri ambao upata faida. Lakini anapoipeleka sokoni, hapa katikati kuna utaratibu ambao sasa sisi tunasema utaratibu huo ni swala la mauzo. Kwa hiyo lazima ewe mdau au msanii ujue kwamba kuna ishu ya masoko, lakini kuna ishu ya mauzo. Tunapozungumzia kwenye masoko, kuna aina mbili za masoko. Kuna soko la kati na soko la msingi. Soko la msingi ni ile soko ambalo msanii mwenyewe anapozalisha kazi yake anaweza kumfikishia mlaji, kwa maana ya kwamba hapa katikati yeye anapanga taratibu zote kwamba hii kazi ninapoipeleka sokoni, basi mnunuzi anaipata moja kwa moja na inaweza kumfanikisha katika mauzo, ambako sasa katika mauzo inategemeana sana kazi, thamani na mnyororo wake wa hiyo kazi alivyoitengeneza, ndipo anapoweza kusema sasa hii inaiuza katika kiasi fulani. Lakini tunarejea katika soko la kati. Soko la kati ni kwamba msanii anapokuwa amefanya kazi yake, ni kwamba hapa katikati kunakuwa kuna mtu wa kati ambaye yeye ndiye anayekutana na soko na ndiye ambaye sasa anaweza akamsaidia yule msanii, kwa maana ya kwamba bidhaa yake iwe tayari katika utaratibu wa mauzo, kwamba yeye sasa anakuwa amempangia bei ambapo kwamba mimi nitakuuzia kiasi fulani, lakini na yule mtu wa kati naye anakuwa mpango. Kwa hiyo kuna mfumo tofauti tofauti. Kuna wengine wanatumia mfumo wa mnada. Mfano tunapozungumzia labda kazi za sanaa za ufundi, mfano picha, umechora picha. Hii picha unaweza ukawa unaenda kuiuza sasa kwenye gallery, yani kwenye soko la mnada au kwenye maonyesho, kwenye exhibition. Sasa mnunuzi anapokuwa amenunua, mnufaika anawezaje kunufaika zaidi ya pale ambako ameweza kufanya ile kazi? Kwa maana kauza, lakini yule anayenunua anaweza akaitumia pia kazi ile kuiuza kwa makubaliano, na yule mnufaika akaendelea kunufaika. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba lazima tuwe tuna tofauti ya uelewa kwamba tunapofanya biashara au kazi ya sanaa, tunapoipeleka kwenye biashara, lazima tuijue thamani ya biashara yako ikoje. Je, mauzo yako yakoje? Je, unatumia mfumo upi ili kuelekeza bidhaa yako na uhalisia wa bei tajwa? Kwa hiyo ukiweza kutofautisha kati ya masoko na mauzo, sababu masoko pia tunaangalia kwamba hii kazi niliyotengeneza, je, soko lake nikilipeleka sehemu gani na ndio. Mfano mathalan, tunaamini ya kwamba mfano wanaofanya kazi ya muziki, je, akiipeleka katika mfumo wa kidigitali, labda auze kwenye mitandao ya kijamii au kwenye mitandao ya kidigitali, mfano tunapozungumzia kwenye soko la digital, anaangalia walaji wake, nikipeleka labda kwa distributor au mtayarishaji au msambazaji, yule anapewa nafasi ya kusambaza kwenye platform nyinginezo, lakini yeye ananufaika moja kwa moja kutoka kwa yule msambazaji, lakini anaweza akapata pia platform nyingine ya kusambaza na yule mnufaika akawa ananufaika. Kwa hiyo kwa ufupi, lazima tujenge dhana ya kwamba ili tuweze kuwa na bidhaa bora, lazima tuzingatie kwamba unayeenda kumuuzia nani, soko langu linahitaji nini. Lakini pia usisahau kwamba mauzo yako ni kitu gani ambacho kinakupa thamani ya wewe kujua kwamba bei hii ndiyo uhalisia ambao nitaenda kuuza. Faida za kufanya masoko. Kitu cha kwanza ambacho msanii unapofanya kazi yako sanaa, ni vizuri kwanza ukafanya tafiti, kujua kazi unayoifanya, je, mlaji nitakapoipeleka sokoni Anaweza kuipata katika thamani ipi? La pili, kwa nini tunasema ni muhimu kujua soko lako liko wapi? Pia ni kujua vifaa gani au wakati gani unaweza ukaifanya hiyo kazi ikakuletea faida, whether kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Lakini la tatu ni kuwa na utaratibu mzuri wa uzalishaji kazi katika kipindi husika. Mathalan, leo umezalisha kazi moja, je, unatumia muda gani kuizalisha kazi ya pili? Je, kazi yako unapozalisha unatengeneza zote unazipeleka kwenye soko? Kuna neno moja ambalo watu wengi tumezoea kulisema kwa haraka haraka linaweza kusaidia: branding. Branding ni mfumo wa kutengeneza bidhaa yako kuwa na thamani, lakini pia na wewe kuwa na thamani. Kwa hiyo kwenye upande wa branding ni muhimu sana msanii unapoandaa kazi yako, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba inatimiza vigezo vyote ambavyo vinakuwa vinaweza kusaidia, au unapoenda kwa mraji anakuwa na uwezo wa kuwa na kazi yako ina mvuto na kuongeza thamani.